Asante sana Mheshimiwa Mwenezi. Kwa majina naitwa
Yaani tukishasoma bango moja mnashusha, tunamaliza, tunaenda.
Gabriel Ildefonse Kipeta.
Twende kwa kifupi tu, tuwai.
Ndiyo, ni mchimbaji mdogo wa madini mzaliwa Adilifu. Kuleta malalamiko yetu wananchi wa kijiji cha Adilifu, tumedhulumiwa mlima wetu.
Na nani?
Tatizo ni mkuu wa wilaya na Kamtoni na ofisi ya madini. Ushahidi yote tunao hapa mheshimiwa. Wananchi wote hapa wapo.
Haya, mkuu wa wilaya gani?
Mkuu wa wilaya aliyetoka hapo sasa hivi.
Haya, mwambie arudi.
Mkuu wa wilaya tunakuomba hapa.
Na nani mwingine?
Kamtoni anaitwa Raymond Kamtoni.
Kamtoni ndo nani? Ni nani?
Ni tajiri mmoja gwiji sana hapa mjini.
Na nani mwingine?
RMO wa madini, afisa madini.
Haya, naye afisa madini naye njoo. Mpanda oye!
Oye!
Dr. Samia oye! Mmechoka? Nimeona ishara zinaanza kupita. Sasa mkuu wa wilaya huyu hapa, afisa madini ndio huyu hapa.
Naam.
Sogea hapa bwana.
Ndio.
Sasa wahoji maswali yako yote magumu, na sisi tutakuwa tunasikiliza wanapokujibu.
Ndio. Asante sana. Wa kwanza kabisa na muhoji mkuu wa wilaya kulalamikia masuala ya mlima wetu hakukizi mahitaji ya
Mahitaji ya kututimizia haki yetu, tukaenda kwa Mheshimiwa mkuu wa mkoa tarehe 11 mwezi wa 5, ilishindikana kikao hicho. Tarehe 12 tukarudi, tarehe 17 matunda yakazaliwa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya, vyombo vya ulinzi na usalama mkoa walikuwepo, wamesimamia juhudi ile. Tukakaa kwenye maridhiano na tukasaini wote kwamba mlima ule dhahiri ni wachimbaji na wananchi wa kijiji cha Dilifu walipewa na Mheshimiwa hayati Magufuli 2010
2016 tarehe 14 mwezi wa kwanza ndipo tulipopewa leseni hiyo. Tulihangaikia sie, ila mkuu wa wilaya kutokana na rushwa nyingi kutoka kwa bwana Raymond Kamtoni akalazimisha kutaka kutuwekea mwekezaji wenye hatumtaki sisi, na Mpanda nzima wanajua Raymond Kamtoni ni bepali, ni gwiji, akifika maeneo yoyote wanyonge huwa anawafukuza, anatufanya anavyotaka. Na mheshimiwa alitupatia akasema huu mlima utabaki wa wanyonge kwa maana uko ndani ya, na tukakiunda kikundi cha Kagera Group chenye wanachama 500, ila wale walikuwa wawakilishi wetu watu 28 waliokuwa wawakilishi ajili ya kupata leseni, walipofika kule kwenye leseni ile wakajiandika majina yao. Walipojiandika majina yao ndio ukawa mwanzo wa kutusaliti na kutunyang'anya leseni. Kwa hiyo mheshimiwa, tuna ushahidi tosha, na mimi kama mwakilishi ninavyosema, kufikia tarehe 18 mwezi wa 10 kwenye maliziano yenye tulikubaliana kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya alikuja Dilifu akaweka mkutano, akasema nimekuja kusikia kero. Akasema kuanzia saizi hapa Dilifu nimeona sasa tumekuwa kama kambale. Baba ana ndevu, mama ana ndevu na mtoto ana ndevu. Ninasema huyu Kamtoni na Kagera Group wale 28 wametengua maliziano ya kwa mkuu wa mkoa. Kuanzia sasa hivi nasema aendelee na kazi Kamtoni, na mwenye atamletea na nini, nimeacha namba zangu wazi, maana yake mimi ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama, polisi yote wako chini yangu, nitaanza kukamata watu mpaka basi. Na ninavyokuambia hivi, mimi nina kesi mbili ziko mahakamani mpaka sasa hivi.
Ajili ya kupambania haki ya wanyonge nimesingiziwa mara mauaji mara nini, na ziko mahakamani mpaka sasa hivi kesi mbili. Maana yake nimeshtakiwa ajili nisitetee haki ya wanyonge.
Haya. Jamani, tumesikia hii ni mahakama ya wazi, si ndio? Haya, tumpe nafasi mkuu wa wilaya naye atuambie. Hii inaitwa back to back. Unapigwa unajibu mapigo, unapigwa unajibu mapigo mpaka tunapata ushindi, si ndio?
Ndio.
Na wewe jipange, unamsikia akijibu hapa na wewe jipange upige. Akijibu
Niko vizuri kamanda.
Ah, haina shaka. Twende kazi. Mkuu wa wilaya karibu.
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, ni kuhusiana na malalamiko ya kijiji cha Dilifu, ni kweli yalikuwepo maridhiano ambayo yalifanywa na chini ya usimamizi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, na maridhiano haya yalikuwa yanahusisha kikundi cha Kagera Group, wananchi kwa maana wachimbaji wa lile eneo pamoja na serikali ya kijiji. Na nilipewa pia jukumu la kuhakikisha yale maridhiano yanafika mwisho kwa sababu yalikuwa na maslahi mapana ya wananchi. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, wakati maridhiano yanaendelea kulianza kutokea vurugu kule kijiji hicho cha Dilifu ambazo baadaye zilipelekea Kagera Group kujitoa kwenye yale maridhiano. Na waleleza moja ya sababu ni pamoja na kufanywa vurugu lakini na kupotea kwa mapato. Mheshimiwa Katibu Mwenezi, baada ya kuvunjika, baada ya Kagera Group kuandika ile barua ya kutoa kwenye maridhiano, nilipokea pia maelekezo ya kwenda kuwajulisha wananchi kwamba kwa sababu serikali ilikuwa inafanya jitihada hizo za kuleta suluhu pale kwa njia ya maridhiano, na baada ya kuvunjika kwa yale maridhiano, baada ya kujitoa kwa mdau mmoja, nilifika pale Dilifu na
Huyo mdau aliyejitoa ni nani?
Alijitoa Kagera Group kwa sababu kwenye yale maridhiano kulikuwa na pande tatu.
Kagera Group,
Kagera Group, upande wa serikali ya kijiji pamoja na upande wa wachimbaji.
Kagera Group ni sisi wananchi wa kijiji cha Dilifu. Hao wanaowatetea ni wachache, au 28. Kagera Group ni watu 500. Hawa wote hawa unaowaona.
Mmejipanga leo?
Ndio.
Haya. Tuendelee kumsikiliza.
Mheshimiwa Mwenezi.
Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tusaidie kitu kimoja tu.
Ndio mheshimiwa.
Hapa hoja yao sio swala la maliziano.
Ndio.
Hoja yao wanapewa mwekezaji wasiyemtaka.
Ndio.
Sasa jibu letu tu kutuambia huyo mwekezaji nani kamtafuta, na huyo mwekezaji anayetengeneza masharti ya makubaliano kati ya wenye hati au leseni na yeye ni nani. Alafu la mwisho, kama hawamtaki na wao ndio wenye leseni, kwa nini msiwape uhuru wakachafuta mtu anayetaka kufanya naye kazi?
Ndio tunataka.
Au labda vinginevyo sijaelewa. Yaani maswali yako tu pale kwamba okay, nibadilishe. Moja, wanatambulika? Yaani hawa wanatambulika kwenye huo mlima?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, naomba kwa sababu yana mambo ya technicality za kisheria ya madini.
Hakuna.
Sawa.
Hakuna.
Haina shaka.
Sawa, Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kama nilivyosema pale mwanzo kwamba
Mpanda oye. Bahati nzuri yuko na mtu wa madini.
Ndio.
Si wote tumewaita?
Ndio.
Aya, mtu wa madini, hebu tuambie. Mimi na maswali yangu matano. La kwanza, mnawatambua hawa?
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Sogeza kwenye nani?
Mheshimiwa Katibu Mwenezi, kwanza nilikuwa naomba tu kwanza niseme kitu kimoja kwamba ili haya masuala ya nani sasa hivi yako mahakamani.
Hakuna mahakamani, hayapo.
Tarehe 2 Tarehe manake bado tunasikilizia kwamba huko.
Hayapo mahakamani.
Lakini kisheria,
Halo, halo, halo. Wewe mtu wa madini, usinipige mkwala mimi.
Naam.
Ndio.
Mimi nimekuuliza swali.
Naam.
Mnawatambua?
Tunawatambua Katika swala sisi za madini ni wale tuliowapa leseni za madini ambao ni Kagera Group.
Ahe. Kwa nyinyi ndio uliwapa leseni.
Ambao tumewapa leseni.
La kwanza, kama mnawatambua, nakuja swali langu la pili. Aliyewatafutia mwekezaji ni nani?
Mwekezaji wamemtafuta wenyewe wale ambao wanamiliki hizo leseni. Wanaomiliki leseni maana yake tuna muhtasari na kila kitu.
Haya. La tatu, kwenye hawa wanaomiliki leseni mnawatambua wanachama wako wangapi?
Naam. Wako wanachama 27 ambao wamerejista kabisa na wana kikundi hicho cha Kagera Group.
Kwa hiyo wanachama 27.
27. Ambao wapo kabisa na kitabu kile cha sheria.
Kwa hiyo hawa 500 sio wanachama.
Hawa ni wanakijiji na wenyewe hawakatazwi kuja kukata leseni kwa sababu DIRIF
Ngoja.
Tulichanga sie na vielelezo hivi tunavyo, na anajua wanatunyang'anya haki yetu.
We tulia tu, tulia. Mimi nimeuliza maswali yangu matano, bado sijamaliza. Nimekuuliza hawa 27 ndio wanaotambulika. Hawa 500 hamwatambui.
Tunawatambua sisi kwa sheria za
Ukisema unawatambua maana yake wana leseni.
hapana, hawa wengine hawa 27 wana leseni.
Usijichanganye. Yaani kwa mfano wewe unamtambuaje mtu ambaye hana leseni?
Mimi namtambua Kagera Group. Naam.
Nimeuliza swali rahisi tu. Swali langu nimekuuliza 27 unasema unawatambua ndio umewapa leseni.
Naam.
Nimekuuliza hao 500 unawatambua au watambui?
Kwa sheria za madini mimi siwezi kuwatambua kwa sababu hawana leseni.
Sasa mwanzoni umesema unawatambua tena.
Nimesema nawatambua Kagera Group.
Au unawatambuaje wakati hawana leseni? Kwani wewe ni mkuu wa wilaya?
Hapana. Mheshimiwa Mwenezi.
Eba useme masiara hapa.
Hapana. Naam, ngoja.
Mwache yeye.
Naam.
Hawa ndio wanatuchonganisha, tunapoteza kula kwa sababu yao. Wewe una miaka mingapi huku?
Hapa nimeingia mwaka 2022. 2022.
Kwa hiyo umeingia 2022 na umeshaanza kuharibikiwa.
Naam. Hapana, sijaharibika. Ni
Nimekuuliza swali unasema unawatambua. Ili wewe uwatambue lazima wawe na leseni. Maana kama hawana leseni unawatambua kwa vigezo vipi?
hapana, sijawatambua, mimi siwatambui hawa.
Wana rekodi hapo.
Ni kweli nao watambua mimi.
Yaani kumbukumbu zako zipo hapa. Kila unachokijibu kiko kwenye kumbukumbu.
Ndio, ni kweli. Nao watambua ni wale wanachama 27 ambao nimewapa.
Ndio maana anachosema kila unachojibu hapa kiko kwenye kumbukumbu.
Ndio.
Tukirudi kurudisha kuangalia nyuma, umetamka mwenyewe unawatambua.
Sawa.
Nikakuuliza unawatambuaje wakati hawana leseni?
Sijui labda mheshimiwa mwenezi labda sikulielewa vizuri swali. Maana yake pale ni kikundi.
Haya, tuendelee tu. Mimi maswali yangu matano hayajaisha. Mimi niko na nyinyi.
Ndio.
Swali langu la nne, walikaaje kwenye kikao cha usuluhishi na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wakati hawana leseni hawatambuliki? Mwachie huyo wa madini. Wamekaa kufanya nini kwenye kikao ambacho wao hawana leseni, hawatambuliki? Walikuwa wanafanya nini mle? Wanakunywa chai ya bure?
Mheshimiwa mwenezi, kwenye kikao hicho manake na mimi nilikuwa naitwa kama mjumbe.
Kwa uliwaona tu ukuelewa walikuja kufanya nini?
Mimi baada hawa ule mgogoro ulio
Uliwaona kwenye kile kikao?
mimi niliitwa kama mjumbe,
Ngoja swali, uliwaona kwenye kile kikao?
niliwaona ndio kama walikuwa hapana, niliona kijiji wa Dirifu.
Kwa hiyo walikuja kuzurura.
Siku zote alikuwepo mheshimiwa huyo.
CCM oye! Mbona hebu washa tochi nione kwanza. Nataka siona. Kila mwenye tochi yake, tochi sio bango. Shusha basi bango. Mimi nataka kuona tochi kwanza. Shusha bango basi, mimi nimeomba tochi, bango sio tochi. Jamani, kila mwenye tochi awashe. Nataka tumwambie Daktari Samia tuko kazini hapa. Kila mwenye tochi mwambie rais wetu tuko kazini hapa, tunadai haki zetu. Washa tochi, washa tochi, washa tochi, washa tochi. Washa tochi, tumwambie daktari tuko kazini hapa. Hapa mpaka kieleweke. Washa tochi, washa tochi, washa tochi, washa tochi. Samia oye! Samia oye! Panda oye!
Katavi oye! Leo mpaka haki ipatikane.
Ndio.
Haya, tunaendelea. Niendelee kuuliza nisiulize? Niendelee kuwauliza, si ndio? Sasa kikao walichokuwa nahudhuria, ajenda ilikuwa nini?
Ajenda mheshimiwa,
Ongeza, weka microphone bana watu wasikie.
mara ya kwanza kwa sababu mimi niliomba msaada kwa ofisi ya mkuu wa wilaya kwa ajili ya kufanya usuluhishi huu hapa. Manake katika sheria za madini huwezi.
Mpanda oye! Hebu ngoja. Hapa kuna jambo naliona. Naomba mnisikize dakika moja tu. Sasa hivi nikicheki ni saa ngapi? Mpanda oye! Nataka nipate kitu kimoja. Kakangu wa Kilombe yuko wapi? Njoo mara moja nisaidie kitu. Haya, tunaendelea. Nilikuwa nimemuuliza mama, tulia kwanza basi. Mimi CCM nina kadi zile za kielektroniki, hela sina. Nilikuwa namuuliza hapa kwenye swali langu dogo la 4. Kwenye kile kikao ajenda zilikuwa nini? Sasa wakati anaongea nafikiri mkashindwa kumsikia, na hata mimi mwenyewe sijamsikia. Lakini ninaweza nikaliacha hilo swali. Niulize swali langu la mwisho la 5. Kwa sababu akiongea mimi napata maswali matatu manne mengine. Sasa mwisho wa siku yanaongezeka, naweza kujikuta na maswali 20 hapa. Mnataka msikie swali langu la 5? Rais Magufuli wakati anatoa ule mlima alitoa kwa nani? Namuuliza yeye mtu wa madini.
Mheshimiwa Mwenezi, nafikiri hilo swala lilitokea mwaka 2016. Labda ningeweza kuelezea historia kabisa.
Swali nimekuuliza, rais alitoa kwa nani?
Yaani ambacho nataka nizungumze kinacho nani, manake ni kikundi kile cha Kagera Group ndio kilikuwa kinamiliki leseni. Sasa kuhusiana na kwamba ni mlima kama uligawiwa, mimi kipindi hicho sikuwepo.
Kwa hiyo wewe maelekezo ya rais yalivyotoka, wewe kwenye makablasha yako yote ukusoma kujua walipewa watu gani?
Ndio maana nimezungumza hivyo mheshimiwa.
Jibu swali kwamba wewe hujawahi kusoma kujua aliyepewa ni nani.
Katika swala lile la uchimbaji ambalo mimi ninachojua katika sheria za madini, waliokabidhiwa ile eneo la uchimbaji ni watu wa Kagera Group.
Walikabidhiwa. Na kuuliza swali, maelekezo ya kiongozi. Maelekezo ya kiongozi yalitoka wapewe watu gani? Yaani ilikuwa ni hewa tu hivi kwamba wapeni.
Katika swala la maeneo sintaelewa kwa sababu hiyo ni sheria nyingine ya ardhi. Lakini katika swala la uchimbaji waliopewa ni wale Kagera Group ambao wanamiliki hizo leseni mbili.
Aya, Kagera Group wamesajiliwa lini?
Kagera Group walisajiliwa mwaka nafikiri 2014, zile leseni zilitoka mwaka 2016. Na kuna kiongozi wa chama ambaye aliwakabidhi zile leseni kwa sherehe kabisa. Kwa ni kikundi hao wa Kagera Group.
Aya, tukubaliane jambo moja.
Tukubaliane jambo moja. Hapa mimi niko maabara. Maabara kazi yake ni kupima kujua ugonjwa ulipo. Tunaziona dalili za mgonjwa. Sasa mniruhusu tufanye mambo mawili. Moja, hawa wananchi wote nataka niwasikilize, sababu na wao wana haki ya kusikilizwa. Lakini pia hapa Katavi, bahati nzuri mlionayo, mna hazina. Hazina mlizonazo mikoa mingine wanatamani kuwa nao. Kwa mfano, mmebahatika kuwa na mwenyekiti wa chama ambaye amekuwa mkuu wa wilaya na amekuwa mkuu wa mkoa. Anajua mipaka na mamlaka, anajua maelekezo ya viongozi wakuu na anajua utekelezaji wake. Mniruhusu jambo moja. Nyinyi wote, nikisema kesho, manake mwenyekiti wangu bado atakuwa yuko kwenye ratiba. Viongozi nyinyi, tubadilishane mawasiliano na timu yangu. Namuomba mwenyekiti wa mkoa ambaye namheshimu sana awe ndio msimamizi wa vikao kupata haki yenu.
Tuna imani naye huyo.
Mnasemaje? Mnataka? Aya, niulize swali moja. Shusha tu mikono, niulize swali moja. Wanaoniamini kwamba nikisema kitu namaanisha, wanyosha. Aya. Unajua kwa nini nimeomba hivyo? Kwa sababu moja. Ndani yake inawezekana kuna rushwa. Na mara nyingi sehemu ambazo wananchi wa kawaida maskini wakifanikiwa mahala ikaonekana kuna dalili ya utajiri, huwa wanasukumwa na kufukuzwa kama watumwa kwenye nchi yao. Sasa jambo la namna hiyo huwezi kulimaliza kwenye mkutano wa hadhara. Tuwe wa kweli. Huwezi kulimaliza kwenye nini? Kwenye mkutano wa hadhara. Na mimi ratiba yangu inanitaka niendelee kuwa kwenye maeneo mengine. Kwa kuwa mimi mwenyewe ninajua na nitarudi hapa kuomba kura za Daktari Samia Suluhu Hassan. Sikiliza basi. Sikiliza. Kwa kuwa mimi mwenyewe nitarudi hapa, na kwa kuwa mwenyekiti wa mkoa kwenye kuomba kura atakuwa ndio mwenyeji wa rais wetu, hakuna atakayekubali kuharibikiwa. Kama kuna jambo litabainika kwa huyu bwana, anawezekana, unajua wakati mwingine sio wote wanaweza kujieleza mbele za watu. Kuna watendaji wengine ni wazuri tu kwenye makaratasi, ukimweka katikati ya watu 20 anaanza kutetemeka. Lakini pia wengine ni wezi. Kwa hiyo ukimweka mbele za watu hivi anajua kabisa kwamba niliowaibia hapa wapo, wanaweza kunitaja. Sasa ili tutende haki pande zote mbili, nataka tuwe na kikao cha ndani. Nipe nikupe, toa taarifa zako na mimi nitoe za kwangu, mpaka tufike mwisho. Na kwa sababu nyinyi mmesema kwenye kikao cha usuluhishi mwenyekiti wa chama mkoa alikuwepo, mkuu wa mkoa alikuwepo, vyombo vya ulinzi vilikuwepo, maana yake nyinyi mliingia kwenye kikao kwa sababu ni watu halali na mkoa mnadai haki zenu. Vinginevyo msingeingia kwenye hicho kikao. Kwa mimi mniruhusu. Na hiyo ya watu wachache kuwahi kuandika majina yao, wapo. Wapo tu, na wakati mwingine wamewezeshwa na sisi wenyewe huku.
Kwa naomba mniruhusu mwenyekiti wa mkoa alisimamia hili zoezi na diwani wenu, si ndio? Safi. Na mbunge wenu eh? Haya, mnamtaka diwani eh? Basi mwenyekiti wa mkoa atakuwa na kamati yake ya siasa ya mkoa, lakini pia na mwenyekiti, nafikiri lini unaweza kuwa na muda wa kuitisha kikao? Kaka Kilome, hebu muulize hapo mwenyekiti lini anaweza kufanya hicho kikao cha haraka. Juma? Haya, mwenyekiti wangu wa mkoa tumekubaliana Jumatano. Kesho tunamalizia jukumu naye Jumatano saa ngapi? Jumatano saa 4 asubuhi ofisini kwa mwenyekiti wa mkoa wa Chama cha Mapinduzi. Swala la ndani hilo limeshaisha, mmeshakuja kwenye Chama cha Mapinduzi. Utawekwa ndani kwa kesi nyingine, lakini kudai haki yako hakuna kukuweka ndani. Haya, wasaidizi wangu wanachukua namba zenu za simu. Hao wanaoandika taarifa wapeni taarifa zenu zote, sawa? Haya.